Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari yetu ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 11 katika juma la 32 la mwaka B wa Kanisa. Tafakari yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoulizwa na Wafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu msiione. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza anabudi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, katika somo letu la Injili, Wafarisayo wanamuuliza Yesu wakitaka kujua ufalme wa Mungu utakuwepo lini, utakuja lini. Na hawa Mafarisayo au jamii hii walijua kwamba yupo atakayekuja kuwakomboa, atajenga ufalme wa Mungu. Na hawa wanauliza utakuja lini ili wajipange waweze kuupokea. Lakini naye anawaambia umesha kuwepo kati yenu. Wapendwa taifa la Mungu, ufalme wa Mungu unapokuja unakuja na Kristo mwenyewe. Na Kristo ameshakuja duniani, Kristo tunaishi naye, Kristo tuko naye. Ila tupo wengine ambao hatujatambua kwamba ufalme wa Mungu uko kati yetu. Ndio maana Wafarisayo wanaendelea kuuliza, je, ufalme unakuja lini? Lakini kwa anguko la Adamu mbingu ilifungwa. Kwa kuja kwake Kristo mbingu inafunguliwa. Ufalme wa Mungu unajengwa, unakuwa upya ndani au katikati ya wanadamu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kumtambua Kristo aliyekuja kumkomboa mwanadamu na kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Ufalme huo ni Kristo mwenyewe, yuko katikati yetu, tunaishi naye. La kwetu tu ni kumwamini huyo Kristo na kutambua kwamba tuko na ufalme tayari. Katika maisha yetu ya kawaida, kuna watu ambao bado wanasubiri wataishi vizuri, wataishi kulingana na maelekezo ya Mungu, wataishi amri baada ya kuwa wameelekea uzeeni, wameelekea kufa. Wanapojiona kwamba sasa tumekula maisha, tunaelekea uzee, basi tubadilike, tutafute ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu upo tayari duniani, na sote tumealikwa au tunaalikwa kuufaidi ufalme wa Mungu. Wale wanaosubiri kuzeeka, wanaosubiri mwisho kabisa, Au wanajidanganya? Maana ufalme ni wa leo, tuko nao, na wokovu ni leo, tusisubiri kesho. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kama Wafarisayo wanaouliza ufalme ni lini, ili wajiweke au waishi kulingana na ufalme huo. Basi sisi tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kumtambua Kristo mwanaye wa pekee ambaye amekuja kujenga ufalme hapa duniani, na tutambue kwamba ufalme upo tayari leo na kila mtu. Tusisubiri kuzeeka, tusisubiri kupata kwanza malimwengu halafu baadaye ndipo tuende kwa yaliyo ya Mungu au yaliyo ya ufalme. Mungu muda wowote anaweza akakuhitaji uingie katika ufalme huo. Mimi na wewe ni je, tuko tayari kwa muda wowote ili kufaidi ufalme wa Mungu? Tusisubiri baadaye. Wokovu ni leo. Na kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie tumtambue Kristo kwamba ni mkombozi wetu. Kristo amekuja kuujenga ufalme huo, na ufalme uko miongoni mwetu. Ufalme ni Kristo tuliye naye, tunayeishi naye, anayetuelekeza kila siku ili tuweze kuendana na matakwa ya kuingia katika ufalme huu, ili tuendane tuweze kufuzu kuingia katika ufalme huu. Tusisubiri baadaye, ufalme uko kati yetu. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuishi kulingana na matakwa anayoyahitaji ili tuweze kuingia katika ufalme wake, na tuishi kwamba tuko tayari tunaishi na Kristo na mwana wa Mungu ambaye amekuja kukomboa na kujenga ufalme huo. Basi tuendelee kumwomba Mungu atusaidie ili tunayoyasema, tunayoyahubiri yatusaidie kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa nami Padre Egidius Kataruga kutoka katika parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amin.